Yeah. Mr. Favor ndani ya nyumba, of course.
Yo, ukitaka Jimmy Gait.
Alright, Mambo Mseto Radio Citizen kama kawaida, DJ Deck, DJ Justin samahani kwenye moja na mbili hapo.
Yeah.
Kumbuka mgeni wetu ni Jimmy Gait na amekuwa akisimulia kuhusiana na safari yake ya ugonjwa ambao aliupitia kutokea hapa Nairobi kwenda kwa madaktari ambao walikuwa wanaangalia zaidi mfuko wake badala ya kumtibu, lakini alijipata yuko India.
Imagine.
So ulipofika India, kwa ufupi kabla sijaenda kusikiliza jukwaa la michezo, what happened in India?
Wakati nilifika India, nikaanza kufanyiwa tests. Kwa wiki mzima nilizidi ni nafanyiwa matest tu peke yake. Damu nini, koo, machines narushwa kwa machines naangaliwa kabisa. Wakati ripoti zilipotoka nikaambiwa, hata shida yako haiko kwa koo kabisa.
Yeah?
Hauna shida kwa koo, koo yako iko perfect.
So shida ilikuwa ni nini exactly?
Jesu.
So nikakuwa referred kwa specialist wa tumbo sasa.
Okay.
Sababu alisema kama shida yako haiko kwa koo, inamaanisha lazima iwe inatoka kwa tumbo. So nikapatiwa daktari anaitwa gastrologist. So nikawekwa machines pia sasa kabisa, yani kutest kutoka inside out yani. Nikafanywa vitu zinaitwa endoscopy, nikarushwa kwa machine zingine, nilikuwa naona kama niko kwa movie.
Endoscopy. MRI kule ndani unaingia ndani kama umekufa kule ndani.
Wacha sasa hizi MRI za huku my friend, eh? Zile ni zile kuona hadi ile atom yani ile.
Uh-huh.
So ripoti ikatoka nikaambiwa, shida yako hata haikuwa kwa koo, ilikuwa kwa tumbo.
Jesus.
So mazee sasa mimi nikashtuka zaidi hata. Kwa hivyo ikawa ilikuwa ni a major misdiagnosis.
I will have costed you any.
So na nikaambiwa
Ungefanyia upasuaji kooni bana.
I know.
yani
Yaani angepasuliwa koo, afanyie upasuaji wa koo na koo iko nzima.
Inashtua sana. Unajua one thing
imagine.
Na shida iendelee.
nimenote ni kuwa hapa Kenya, na nilivyosema kuna madaktari wazuri, lakini kuna wale ambao kidogo senti ndio ambao inatangulia.
Kweli.
Nobody bothered to do any tests on you. Wewe ulikuwa unasema tu na wakudiagnose kwa macho yao, wanasema kuwa yeah, yafaa ufanyiwe hiki na kile.
Yeah. Wananisikiza tu. So yani ilikuwa tu ni it was really sad for me.
Yaogopesha.
Sasa tutarudi uweze kutuambia nao baada ya kuambia kwamba tatizo liko tumboni, what happened. So Jimmy Gait alienda, alikuwa hapa nchini baada ya kuugua kwa muda akiwa na maumivu kwenye koo, akaenda kumuona daktari. Daktari akamwambia kwamba unahitaji upasuaji wa koo. Ikabidi aende India. Kufika India akapimwa, kaonekana koo lake liko sawa na kuna tatizo liko kwenye tumbo.
Eti tatizo liko wapi? Imagine.
Lakini kuna daktari alikuwa anamwambia, bwana, nataka kufanyia upasuaji kwa bei nafuu, koo yako itakuwa sawa.
Sasa hivi, yani
Akasema jamani, koo yangu ndio sauti yangu jamani, koo yangu ndio sauti, ndio riziki yangu.
Kesho yake.
Uko na uhakika? Ikabidi aende India. India akaambiwa bwana, koo lako liko vizuri, tumbo ndio lina tatizo.
Naam.
Akafanyiwa ma testing na nini na nini, ikawaje sasa baadaye? Wakakufanyia sasa upasuaji ama ikawa vipi?
Sasa wakati ambapo results zilitoka nikaambiwa sihitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo ikabidi nimepewa madawa. Baada ya hakuna surgery nilifanyiwa mimi.
Hata hakuna surgery.
Niliambiwa sihitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo nikapewa madawa. Baada ya wiki moja nasikia kuna change bana. Wiki mbili yani mi nilikuwa tu yani raha mstarehe.
Ukarudi sawa?
Nikaanza kuwa mtalii India sasa.
Ai ai.
Okay, what did this experience teach you? Now, what would you like to share na Wakenya? Wako Wakenya wengi sana ambao wanaenda India labda kwa sababu wanataka kwenda kutafuta matibabu.
Kweli.
Lakini pia kuna watu ambao wanapeleka watu India kwa ajili ya kutafuta riziki.
Kweli.
Wanapewa commission ukiwapeleka labda kwenye hospitali fulani.
Aha.
What did this experience teach you and what advice would you want to give to Mkenya wa kawaida?
Kwanza kama watu wengi ambao wanakuwa referred kwenda India, mimi sikuwa najua jinsi ambavyo nafaa niende kwa hospitali gani, nahitaji documents gani ndio niende India. Kwa hivyo kama watu wengi sasa hivi ambao wanakuwa referred kwenda India, nilikuwa hivyo hivyo na nilijifunza ni nini na nini unahitaji kama unataka kwenda matibabu India. Pili, kwenda hospitali India, saa zingine kuna ama agents ambao wanakupeleka India. Kuna wazuri, lakini pia kuna wabaya.
Watapeli.
Kuna watapeli ambao wanaweza kupeleka hospitali za bei ya juu sana ndio wapate commissions za juu sana.
Ya juu.
Kwa hivyo ni vema sana sisi kama watu ambao wanapeleka watu India, ama kama unataka kwenda matibabu India, lazima ujue huyu agent ambaye anakupeleka ni mtapeli ama vipi.
Utajuaje sasa?
Kama wewe uliintroduciwa kivipi?
Sasa hiyo ndio shida.
How did you use an agent ulipokwenda?
Sasa mimi nilisaidiwa na rafiki yangu ambaye Alikuwa anajua mtu ambaye alikuwa ameenda India.
Okay. So kuna huyu mtu ambaye labda yupo in that situation. Atasaidika vipi?
Mimi kwa sasa hivi nimejitolea kweli kwa sababu nilisoma njia zote ambazo unafaa kwenda, unafaa kupata documents gani, mahospitali.
Utamwambiaje?
Wakati nilikuwa India nili network kwa sababu ile hospitali nilienda walikuwa wanajua mimi ni msanii mkubwa Kenya, kwa hivyo walinipa matibabu ya VIP. Kwa hivyo pia kwa hiyo advantage I was able to network with different people. Na nikapata hawa watu ambao wamekuwa wakisaidia watu wengi sana internationally to access the 40 top hospitals in India kwa bei ambayo ni very very discounted. Na since niliporudi, hao watu nimekuwa nikiwatumia kusaidia Wakenya wengi sana.
Okay. So mtu akitaka labda kusaidika na watu kama hao, labda akutafuta wewe kupitia kwa njia gani?
Tafute wewe.
Tuseme kama unahitaji msaada wa kwenda India, kujua ni nini unahitaji, hospitali gani na bei nafuu kabisa, unaweza nipigia simu kwa namba 0791 44 8749.
Rudia.
0791 44 8749.
4 4 4.
All right.
Na ukisha ama kwa inbox unaweza ni inbox kwa, hata naona watu washaanza kunipigia, wacha kwanza nitoke kwa studio. Lakini pia ningependa kusema hivi, hakuna kitu ambacho na charge watu. Hii ni wakati nilipoenda India, watu waliniombea sana, Wakenya waliniombea sana sana, na nikaguzwa sana na huu upendo. Na kwa hivyo wakati nilipata hiyo njia ya kusaidia watu wetu, nikasema si I should give back to my people, kwa sababu
Yeah.
Okay.
kama nikupatie shortly one second, kuna case moja nililetewa, watu wakanipigia simu wakaniambia tumepata hospitali India lakini ni expensive sana, ina cost 5 million. Nikamwambia nitumieni medical reports, nikazituma kwa wale watu. Tukapata hospitali mzuri sana ya 3.8 million, so tukasave 1.2 million kwa
Oh, kwa hivyo unaweza wewe unaweza ukatoka. Kwa hiyo msikilizaji ambao unahitaji contact Jimmy Gait kwa hiyo namba.
He's charging nothing.
yeah.
He's not looking for any shilling
Yes, he
No,
from you.
broker.
no, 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 no.
He's not a broker. He's just referring you na kupitia kwenye social media platform zake.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mafans wako. Tukiangalia muda, unawaambiaje mafans?
Kimaliza.
Wamekuwa na kiu pia kusikia kutoka kwako kwenye muziki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unawaambiaje?
Nawapenda sana sana. Kama wewe ni fan wangu nakupenda sana, na huu mwaka natolea nyimbo nyingi sana. Niko na Vuma Studios ambayo sasa ina produce muziki, na kwa hivyo nimerekodi muziki nyingi sana kama Makuu, Favor na kuna zingine ambazo zinatoka.
All right.
Na nashukuru sana kwa kunialika hapa Mseto.
Beautiful.